Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili Ijumaa ya leo. Ninakushukuru kwa kutulinda, ninakushukuru kwa kutukirimia neema ya uzima wako. Ninakushukuru Mungu ambaye kila kuingia na kutoka kwetu umekuwa pamoja nasi, ukitimiza unabii ambao umesema ya kwamba tukiitii sauti yako kila mahali tutakapokuwa, Bwana utatubariki mashambani, mjini na katika kila jambo tulifanyalo. Baba, baraka yako itakuwa pamoja nasi. Mungu wangu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neema yako tena katika jioni ya leo unapoenda kusema nasi ujumbe wako wa kinabii. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukatusemeshe katika mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kutembea nasi katika siku njema ya Ijumaa ya leo. Nimekuwa nikijifunza na wewe mipango na mikakati mbalimbali kwa ajili ya maombi, na nimekuwa nikijifunza nawe namna ambavyo Biblia imetufundisha katika mazingira tofauti tofauti namna ya kupanga mipangilio ya maombi. Tumejifunza kutoka katika maandiko mtumishi wa Mungu Danieli alivyokuwa akipangilia mipango ya maombi. Tukaona pia maandiko kupitia Timotheo ya kwanza sura ya 2 ikitufundisha namna ambavyo tunaweza tukapangilia maombi. Lakini mwisho kabisa tuliona tujifunze kwa habari ya kielelezo ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, na tumekuwa tukijifunza vitu vingi. Nilikuambia kwamba kuna hatua 8 ambazo ninataka tujifunze kwenye sala ya Bwana. Mathayo 6 na Luka 11, wanafunzi wa Yesu walivyomfuata Bwana wakamwambia, Bwana tufundishe kusali. Bwana akamwambia, mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hii ndio sala ambayo Bwana Yesu anatufundisha. Na tulivyokuwa tukitathmini sala hii, tulianza kwa hatua ya kwanza ya kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Lakini tukaja tukagota kwenye hatua ya pili ambayo Bwana Yesu anatufundisha tumwombe Mungu Baba kwamba ufalme wake uje. Hapa tumekuwa tukijifunza mambo mengi, lakini nilisema kuna mambo takribani 10 hivi ambayo ni muhimu sana tukaelewa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Tuliangalia jambo la kwanza kwamba Mungu anatawala vitu vyote mbinguni na duniani. Tukaangalia jambo la pili kwamba dhambi ilileta changamoto juu ya mamlaka ya Mungu katika ufalme wake. Lakini jambo la tatu tukajifunza kwamba Mungu alivyoona dhambi ilivyoingia duniani aliahidi kuhusu ufalme. Kwa hiyo kukapitia mapitio ya watu wengi wengi hapo kwa habari ya ufalme mpaka Kristo alipokuja kuinuliwa kwa ajili ya kufanya restoration, kufanya urejesho wa ufalme wa Mungu. Jambo la nne ambalo ninataka nijifunze kwa ufupi sana jioni ya leo, Mungu anaonyesha kipimo cha utakatifu katika ufalme wake. Baada ya Israeli alivyokuwa amepata neema ya kuvuka kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alianzisha agano na watu wake, yani kanisa la Israeli pale katika mlima Sinai. Alijitambulisha kwa wale watu ya kwamba alijitambulisha kwa Musa na kwa wale watu ya kwamba yeye ni Mungu aishie milele. Kwenye sura ya 3 ya mstari wa 14 ya kitabu cha Kutoka, anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Kiufupi, Mungu anajitambulisha kwa Musa ya kwamba yeye ni Mungu anayeishi milele. Tunamwabudu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu anayeishi milele, Mungu ambaye niko. Na jioni ya leo ninakuombea Mungu niko aendelee kukutia nguvu ukitambua kwamba yeye ni Mungu anayedumu milele. Mungu akawapa sheria, akawapa kanuni Musa pamoja na kanisa la Israeli ili aweke standard, ili aweke kipimo kwa taifa la Israeli juu ya uso wa dunia. Akaweka kipimo cha utakatifu kwa watu wake waweze kukitii. Imani ya wana wa Israeli ilikuwa ni kuwaongoza matendo yao katika kutii katika hicho kipimo. Msamaha ukaja kwa njia ya sadaka ambayo ilitolewa kupitia makuhani, na hii ikatengeneza kipimo cha utakatifu ambacho ilikuwa ni lazima wanadamu wote wakitii. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Ukijifunza katika kitabu kile cha Kutoka sura 19 mstari ule wa kwanza, amini mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema, kisha Musa akakwea kwenda kwa Mungu, naye Bwana akamwita kutoka kwenye ule mlima akasema, hivi ndivyo utakavyosema na nyumba ya Yakobo na utakachowaambia watu wa Israeli. Ninyi wenyewe mmeona nilivyofanya huko Misri, jinsi nilivyowabeba kwenye mbawa za tai na kuwaleta kwangu. Sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi ninyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote, ijapokuwa dunia yote ni mali yangu. Ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayosema kwa wana wa Israeli. Unaweza ukaona standard ambayo Mungu anaiweka juu ya ufalme wake katika kanisa la Israeli. Na ndivyo ambavyo Mungu ameweka standard hiyo hiyo, ameweka kipimo hicho hicho katika kanisa lake la leo la Agano Jipya. Utakatifu. Lazima tuishi kwa utakatifu. Kwenye Mambo ya Walawi anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu wenu ni Mungu mtakatifu. Utakatifu ni kipimo cha ufalme wa mbinguni. Tunapotembea katika ufalme wa mbinguni, lazima tuelewe kwamba utakatifu ni fungu letu. Maisha ya utakatifu ni fungu letu. Maandiko yanaweka wazi sana, yanasema kwamba wadhalimu hawataingia mbinguni. Inawataja wadhalimu kwamba hawataingia mbinguni. Na anajaribu kutaja aina ya udhalimu katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6, ukianza kusoma kuanzia mstari wa 16, anazungumza habari ya aina ya udhalimu. Anazungumza kuanzia mstari wa 9, anazungumza habari ya washerati, anazungumza habari ya waabudu sanamu, anazungumza habari ya wazinzi, anazungumza habari ya wafiraji, anazungumza habari ya walawiti, anazungumza habari ya wezi, anazungumza habari ya watamanio, anazungumza habari ya walevi, anazungumza habari ya watukanaji, anazungumza habari ya wanyang'anyi. Halafu anaweka sisitizo, anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ameweka kipimo cha namna ambavyo tunapaswa kuishi katika ufalme wake. Ufalme wa Mungu kipimo chake ni kuishi maisha ya utakatifu na si vinginevyo. Kwa hiyo ndio maana ni lazima, kwa kadiri tunavyoona siku ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia, lazima tuambizane na kuonyana, tuweze kujua kuenenda mienendo yetu iweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, jioni ya leo Bwana amenituma niseme nawe, kipimo cha kuishi katika ufalme wa Mungu ni utakatifu. Hicho ndicho ambacho tunapaswa sisi kutii na kutembea katika utukufu wa Mungu, kuishi maisha ya utakatifu. Tukiishi maisha ya utakatifu, Mungu atatembea nasi. Mungu atatembea nasi kwenye familia zetu, Mungu atatembea nasi kwenye huduma zetu, Mungu atatembea nasi kwenye kazi zetu, Mungu atatembea nasi kila mahali. Nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza jioni ya leo, utakatifu ni kipimo ambacho tunapaswa kuadhia kwacho ili tukaweze kutembea katika kusudi la Mungu. Jioni ya leo acha nikaombe kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu ambaye inawezekana kabisa unajua kwamba kwa kweli ulikuwa umerudi nyuma na unahitaji msaada wa Mungu ili ukaendelee kusonga mbele. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unihurumie. Mimi ni mwenye dhambi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Nilirudi nyuma Bwana, lakini jioni ya leo ninahitaji utakaso, ninahitaji neema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Unaweza ukaweka mkono kifuani kwako nikaombe neema ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa ajili yako mpendwa. Baba, katika jina la Yesu, kama wewe Mungu ungehesabu maovu yetu, mwanadamu gani angeweza kusimama mbele zako? Lakini kwako kuna rehema, ili Mungu uweze kuogopwa na kuheshimiwa. Ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye ametubu mbele zako. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninalibariki jina lako. Ninamwombea neema ya kusimama tena imara katika wokovu, akaweze kusonga mbele kulitumikia kusudi lako jema. Nami ninamwacha mikononi mwako. Ninaomba kwa ajili ya baba na mama huyu jioni ya leo anapoenda kupumzika. Ninatamka ulinzi wa kimbingu juu yake, e Bwana. Mbingu zikafunguke. Unapoenda kusema naye kwa njia ya njozi, maono na ndoto, Baba, ninaomba ukazungumze naye kwa lugha nyepesi ambayo Bwana mtoto wako ataweza kuelewa. Nami ninamfunika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, inenao mema, ikanene mema juu yake na malango ya nyumba yake usiku wa leo, na ikikupendeza kesho Jumamosi tupe neema siku nyingine kwenda kutumikia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akabarikiwe. Mungu akubariki.